Niambie.
Florence, fainali ipo ipo.
Ehe. Ipo.
Fainali ipo ipo.
Haipo. Ipo.
Hatutaki mashaka.
Ipo.
Fainali ipo ipo. Fainali tunayo na tunatamba nayo.
Ipo.
Mbona una mashaka? Kwa nini una mashaka? Yaani una kigugumizi. Ipo? Ipo.
Napata shida kuitambua. Ipo
Fainali ipo haipo?
ikiwezekana.
Florence, fainali tunayo hatuna?
Ipo, ipo.
Ipo eh?
Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ipo.
Ndio.
Yeah.
Sasa hapo ndipo ambapo mimi napataka. Yes, bwana michezo mwenzetu, karibu dimbani. Hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imetanguliza mguu mmoja fainali. Stellenbosch amekula goli 1-0, kipigo chembamba kweli kweli. Unakwenda kujiuliza maswali kadri dakika zina kama nitachomoa.
Halafu kinang'ang'ania.
Vidakika vinakatika.
Ehe, nitachomoa kinang'ang'ania.
Mnaelewa vizuri eh?
Nitachomoa kinang'ang'ania.
Bana, ulikuwa ni mchezo wa aina gani na nafasi ya Simba fainali tunaionaje hapa?
Bana Sisco, nafikiri tulizungumza jana. Sorry. Nafikiri Sisco tuliyajadili vizuri kuhusiana na mchezo huu Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch. Nikatoa angalizo sana kwa kikosi cha Simba kutokana na aina timu ambao wanakwenda kucheza nayo. Simba ni klabu ambayo ina historia kubwa sana katika michuano ya kimataifa, lakini kilichotakiwa kufanyika uwanjani ni uhalisia na sio tena historia, kwa sababu historia mara nyingine huwa haiishi katika aina hii ya mashindano.
Okay. Ndio.
Tactically nilizungumza mambo manne na ndiyo haya ambayo nitaenda kuyazungumza tena.
Okay.
Jambo la kwanza nilizungumza kuhusiana na aina ya uchezaji ya kikosi cha Stellenbosch. Ni timu ambayo mara nyingi huwa inafanya high pressing, kwa maana ya kwamba ipendi sana kumruhusu mpinzani wake kumiliki mpira kwa asilimia kubwa sana.
Yes. Mpinzani. Ndio.
Angalia first half nini ambacho alichokuwa anakifanya katika kikosi cha Simba. We used to see Simba akicheza katika slow build up kwa muda mrefu, kwa maana short passes nyingi, then anafika katika lango la mpinzani.
Ndio.
Mara nyingi tumekuwa tukiliona Simba pia akitumia katika eneo lake la kiungo, lakini pia akiwatumia wings back wake, kwa maana Kibu Dennis pamoja na Elia Mpanzu wakishuka chini kuja kuchukua mipira kutoka kwa viungo wake, then kwenda mbele kumwangalia forward ambaye watakayokuwa naye kikosini waweze kutafuta goli.
Yes. Ndio.
Leo umeona aina ya game ambayo Simba alikuwa anaicheza, game ya kasi sana. Mchezo wachezaji wa Simba mara nyingi kuweza kuwakuta wakiwa wanamiliki mpira kwa asilimia kubwa sana, kwa maana zaidi ya sekunde 5 6 kwenda mbele.
Ndio.
Kila mchezaji alipokuwa na mpira alikuwa anajua hii pasi nachukua, napaswa kuichukua na niipeleke sehemu gani. Hicho tumekiona katika kikosi cha Simba.
Okay.
Na hii ndio sababu ya kwamba ukishakutana na mpinzani ambaye anafanya high pressing, you must be very careful.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu muda wowote ule anaweza akakuharass na then akakutoa katika concentration, na kitakachofuata ni kwamba utapoteza mpira naye atafika katika lango lako kirahisi.
Yes.
Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo nililizungumza jana.
Ndio.
Jambo lingine nikazungumza eneo la kiungo la kikosi cha Stellenbosch.
Yes.
Ni timu ambayo katika eneo la kiungo wako vizuri sana.
Okay.
Leo tumeshuhudia nini ambacho Mwalimu Fadlu aliamua kukifanya kwa viungo wake wawili, Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma.
Yes.
Unafanya mambo mawili, moja unafanya switching kwamba Ngoma alipokuwa anasogea mbele kwenda kuongeza pressure kipindi Stellenbosch walipokuwa wanaanzisha mashambulizi, ulikuwa unamuona Yusuf Kagoma akiswitch kidogo na kubaki katika eneo la katikati au kurudi nyuma kabisa katika eneo la wale center back wake, kuangalia namna gani ambavyo wanatengeneza ile block ya maana ili wasiwaruhusu Stellenbosch kupiga penetration passes za aina yoyote.
Ndio. Yeah.
Walifanikiwa katika eneo hilo.
Okay.
Second half, kwa nini Stellenbosch walifika sana katika lango la Simba Sports Club?
Ndio.
Eneo la kiungo la Simba kuna namna walipoteana pale katikati, wakawaruhusu Stellenbosch kumiliki mpira kwa asilimia kubwa sana.
Sawa.
Steven Desse Mukwala ambaye mwalimu alikuwa anamtumia kwa muda mrefu kama sehemu ya mchezaji wa kwanza kuweza kuwafikia center back wa kikosi cha Stellenbosch wakati ambao wanaumiliki wa mpira, hukumuona anafanya hivyo. Kibu Dennis, Elie Mpanzu kuna sehemu ambako hawakuweza kufiti kwa usahihi, ndiyo maana Stellenbosch wakawa wanafika sana.
Yes.
Hapa nazungumza tena kitu kingine, wings back wa kikosi cha Stellenbosch hawapigi sana passes fupi sana.
Okay.
Hapana, ni watu ambao wanacheza sana direct football. Uko wapi nikupe mpira?
Sawa.
Dribble, nenda mbele, mtafute mwenzake, weka mwekee mpira, tufike golini kwao.
Ndio.
Ndicho ambacho walikuwa wanakifanya Stellenbosch. Mwalimu Fadlu akaona no, natakiwa niongeze kiungo mwingine katikati kwa lengo la kuongezea nguvu viungo wangu wawili.
Sawa. Ndio.
Akaingia huyu mchezaji mwingine huyu ambaye ni Mavambo na Deborah Fernandez Mavambo. Kwa asilimia kubwa sana akawa ameiongezea nguvu safi ya kiungo ya
Yes.
Ya Simba, yeah.
Ya Simba. That's why kuna muda tukamwona Simba naye anazidi kusogea kwenda kwa Stellenbosch.
Kwa Stellenbosch, yeah.
Lakini mwalimu akaona Kibu Denis ni kama energy imepungua, niingize mchezaji mwingine ambaye ana energy, ana kasi, lakini pia ni mzuri katika kufanya harassment kwa wapinzani.
Ndio.
Akamuingiza Joshua Mutale. Mliona impact aliyoweza kuileta. Angalia sehemu ambayo alikuwa anacheza Mohamed Hussein, na hapa nakukumbusha tena wings back wa kikosi cha Stellenbosch ni hatari sana, kwani akisha kuacha sekunde 2 mbele ni ngumu kuweza kumfikia.
Swadata. Okay.
Mohamed Hussein kuna namna kidogo energy yake iliweza kupungua kutokana na mikimbio mingi ambayo alikuwa anapewa na wings back wa kikosi cha Stellenbosch.
Ndio.
Mwalimu akaona no, naweza nimuingize Nouma aende akaongeze energy, kwa maana ya kwamba asaidie katika kuzuia, lakini pia namna gani ambavyo ataongeza energy katika kikosi changu wakati ambao tunakwenda kutafuta kwenda kushambulia zaidi.
Kushambulia. Sawa.
That's why akaingiza wachezaji hao wenye kasi. Mmoja akamuongeza, mmoja akamweka katikati ambaye ni Deborah Fernandez, wawili akawaweka pembeni nikiwa na maana Joshua Budo Mutale pamoja na Nouma ambao ni wazuri katika kuongeza mashambulizi.
Yeah.
That's why Simba ikawa imefika sana muda, Simba wakapata nafasi ya kuweza kufika katika lango la Stellenbosch.
Stellenbosch.
Nafikiri hivyo ndivyo ambavyo tathmini ya kile nilichokizungumza before game ndicho ambacho kimeweza kwenda kutokea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ambacho nini Simba sasa, kwa ambacho hichi kilichoweza kutokea leo, nini ambacho kinahitajika zaidi kwa Simba kuweza kukifanya? Moja ni energy katika eneo la katikati.
Sawa.
Tayari wana faida ya goli moja mkononi. Wakisha kwenda away, mwalimu anapaswa kutengeneza viungo wako katikati.
Ndio.
Angalia mbele, kunaweza kusiwe na uhitaji sana wa kwenda kushambulia.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba ukienda sana kushambulia, hizi gaps utakazoziacha huku nyuma zinaweza zikawa ni tatizo kwa mpinzani wako.
Ndio.
Stellenbosch wanafika kweli kweli. Kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye nikamwambia kuwa watofautishe sana Stellenbosch pamoja na Al Masry.
Yeah.
Sababu moja kubwa, Stellenbosch hata wakiwa ugenini wanacheza kwa nidhamu sana. Kwa maana ya kwamba maeneo yote ya uwanja wao wanataka waweze kufika.
Okay.
Simba alipata hiyo changamoto. Pengine isingekuwa set pieces ambao wameweza kuipata Simba, mpira ungeisha vile vile. Ndio hicho ambacho kimetokea Cisco.
Okay. Ebana, huyo ndio mnyama. Ebana, si haba na si kidogo, mnyama ametanguliza mguu mmoja mbele. Tunasubiri mchezo wa marejeano tarehe 27 Afrika Kusini. Je, mnyama ataingia hatua inayofuata ama shughuli itakuwa nzito? Mimi naitwa Cisco Forest. Ili goli moja. Ukitazama aina wanaocheza ndugu zetu hawa wa Afrika Kusini, umezungumza vizuri sana.
Stellenbosch.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Mchezo wa marudiano unafikiri utakuja na picha gani?
Game ngumu sana. Labda pengine kitakachoweza kuwatofautisha ni interest za timu mbili, kwamba Stellenbosch atakuwa na interest ya kwanza, nikiwa na maana kipaumbele chake kikubwa ni kupata goli, kwa maana ya kulevel ile scoreboard.
Okay. Yeah.
Simba interest yake ya kwanza ni namna gani nitafanya blocking, kwa maana ya kumzuia sana Stellenbosch asifike kwangu, si ndio, ili asiweze kupata goli.
Yeah.
Ndio maana nikakwambia option ambayo mwalimu Fadlu anayo katika second leg, kwa maana wa game ambao wanakwenda kukutana, ni kutumia viungo watatu katikati, lakini pia kuhakikisha fullback wako, nikiwa na maana Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, hauwaruhusu sana kwenda kusogea mbele, kwa sababu wakishasogea mbele wings back ya kocha cha Stellenbosch wana tabia ya kuvizia, yani wanakaa ile katika tunasema katika half ya uwanja, ile katikati ya uwanja, wanasubiri ile mipira mirefu ikishapigwa wenyewe wanaanza kukimbia nayo.
Okay.
Wakishakimbia nayo ni tatizo. That's why umeona Mohamed Hussein katolewa. Sio kwamba kacheza vibaya, hapana, kacheza vizuri sana, lakini mikimbio ya winga wa kikosi cha Stellenbosch kuna namna ilikuwa inamzidi, inamkosesha, I mean inamzidi nguvu Mohamed Hussein, kwa maana ya kuwa tayari unakuta timu imeanza kufanya build up, wanapoteza mpira, unapaswa kurudi kuja kudefend, tayari winga ameshapokea mpira, sekunde mbili mbele ameshasogea mbele.
Yeah. Aye. Yeah.
Akishasogea mbele ulikuwa unamuona Shamu anakuja kuclear au spare Jeyera, kwa maana Abdulrazak Hamza anakuja kufanya clearance. Hasa Shamu ndo alikuwa akisogea sana katika eneo la Mohamed Hussein.
Yeah.
That's mwalimu akaona nahitajika kupata gol, lakini pia natakiwa kuweza kujilinda. Kwa nini natakiwa kufanya? Niingize fullback ambaye ataweza kunisaidia. Nauma ana kasi, anaweza akafika, lakini pia anaweza akarudi kuja kuisaidia timu. Nafikiri maeneo ya makubwa ambayo Simba anapaswa kuyafanyia kazi ni eneo lake la ulinzi, lakini pia eneo la kiungo, eneo la forward tunaweza tusiwe nalo sana kipaumbele, kwa maana ya kwamba interest ya Simba ni kuhakikisha hamruhusu Stellenbosch kuweza kufika katika lango lake.
Yes. Yes.
Lakini ukiangalia general honestly ni kwamba hii game iko open sana.
Lango lenu.
Yaani Simba anapaswa kuweka ili akilini kwamba hii game iko open.
Ndio.
Yaani akienda kucheza dhidi ya Stellenbosch aamini kitu kimoja psychologically Cisco, kwa sababu football inaanzia kichwani.
Okay.
Ni kwamba lazima ujiandae kichwani kwamba hii game ni kama tuko bila bila.
Okay.
Kwa hiyo tunaenda kucompete, lakini kipaumbele cha kwanza ni kumzuia huyu mtu asifike golini kwangu. Hiyo ndo first interest. Mengine atafuata uwanjani.
Okay. Bana, Tusipofuzu kuna haja ya kumlaumu.
Mbona umesema tu? Nani amekwambia mko pamoja?
Tusipofuzu.
Nani amekwambia kwamba wote wote tuko pamoja na wewe?
Kwani wewe ngoja, ngoja mdogo wangu.
Jibu swali. Mimi
Nisikilize mdogo wangu.
tuanzie hapo. Kwa nini unasema tu?
Nisikilize mdogo wangu.
Hata kama ni issue sawa.
Nisikilize mdogo wangu. Wewe kijana mdogo, unaishi nchi gani? Unaishi nchi gani?
Sasa wewe mimi kwanza una uhakika gani
Wewe ni nchi gani unaishi?
Sema nimezaliwa nchi gani? Kwa hiyo naweza hata nisiwe naishi Tanzania.
Nikijua umezaliwa nchi gani nisaidie, kwa sababu kama ungezaliwa nchi nyingine ungeishi huko huko, lakini umekuja kuishi hapa Tanzania.
Super. Ehe.
Tuliza Munkali.
Eh.
Yaani sisi sote hapa ni wana Simba, wana Runyas, na sisi sote tunapeperusha bendera, umeelewa vizuri ya taifa la Tanzania.
We. Ehe. Ehe. Kuna waliosafiri kwenda mikoani, hiyo kauli wakikusikia hawezi kukuelewa. Mimi ndo maana mimi nimewasemea wale wa mikoani.
Sasa
Sio kwamba niko nao.
wamesafiri kwenda mikoani, na Simba anasafiri kwenda Afrika Kusini.
Wale walienda mkoani kule. Mimi sasa nazungumzia wale walienda mkoani wale wakikusikia ni tatizo.
Wewe ndio umemtuma Jean Charles Ahoua, si bure. Wewe ndio ulimtuma Jean Charles Ahoua atukwamishe Tanzania kwenda fainali.
Ehe. Mle mtoto alikuwa amechoka. Nafikiri nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja kipindi tunaangalia game Cisco, nikamwambia Simba ina ufinyu wa kikosi.
Okay.
Hakuniamini, lakini kilionyesha Simba ina ufinyu wa kikosi kwa maana ya kwamba pengine nafikiri itakuwa ni sabu za Simba zitakuwa ziliweza kuisha. Lakini the question is, hata kama angetoka Jean Charles Ahoua, nani ambaye angeweza kuingia ku replace nafasi yake, kwa sababu game ilikuwa bado iko open, game ambayo Simba bado anahitaji matokeo, lakini pia anahitaji kudefend goli.
Yes. Ndio.
Kwa ni unatakiwa kupata mchezaji ambaye anaweza akafanya alichokuwa anakifanya Ahoua au akafanya nusu alichokuwa anakifanya Ahoua.
Ndio. Jean Charles Ahoua.
Lakini tulikuwa tunakaa tunaangalia, mimi nilikuwa nazungumzia kwamba kwenye benchi ukiangalia nani ambaye anaweza kureplace nafasi yake, kwa maana ya Budo asogee acheze nambari 10, atafute winga mwingine aingie pembeni, unaona hawezi. Kwa staili ya kikosi cha Stellenbosch inaweza ikawa ni tatizo. Ila mimi sijamtuma hapa, nimechambua na
Ndio. Bana, mimi naitwa Cisco, huyu kijana anaitwa Florence Lenatus, amezungumza mengi na mazuri, lakini tukwambie tu kwamba hii tunavuka na hii hatuishi hapa, ila kwenda kutimia kule kule Afrika Kusini. Na baada ya kupita kule tutakuja na slogan ya taifa, tunabeba. Umeelewa vizuri? Kama Watanzania tunabeba.
Beba.
Nyuma ya kamera yuko Pako Mnyama. Kwa heri.